Watoto, watoto,
Huu ndio wakati wetu wa kuifanya kazi ya Bwana.
sisi watoto.
Sisi watoto, huu ndio wakati wetu wa kuifanya kazi ya Bwana.
Amina, hakika mnaifanya kazi ya Bwana. Kwa majina yangu naitwa Erusa Eliki, ni mtoa neno wa siku ya leo. Amina. Napenda kumshukuru Mungu, walimu, wazazi na kanisa zima kwa ujumla kwa kuniamini na kunipa kibali cha kusimama mbele zenu. Kwa wanaoandika, andika somo, kichwa cha somo, kumtumikia Mungu. Kichwa cha somo, kumtumikia Mungu. Amina. Kumtumikia Mungu ni nini? Kumtumikia Mungu ni kitendo cha kuepukana na uovu na kuamua kuifanya kazi ya Bwana. Amina. Kumtumikia Mungu ni kitendo cha kuepukana na uovu na kuamua kuifanya kazi ya Mungu. Amina. Kwa nini nasema kumtumikia Mungu ni kitendo cha kuachana na uovu na kuamua kumfuata Mungu au kuifanya kazi ya Bwana? Unapomtumikia Mungu, hauwezi kumtumikia Mungu kama haujaepuka na uovu, haujaacha uovu. Yaani hauwezi ukaja ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu, unaifanya kazi ya Bwana kama haujaepukana na dhambi. Amina. Twende tukafungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4, ambaye amepata nisomee. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4. Ambaye amepata nisomee. Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, na usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Hapa tunaona ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 9, Yesu alikuwa anapita na wanafunzi wake akamwona kipofu. Alipomwona kipofu, wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, huyu mtu alizaliwa kipofu, ametenda dhambi au wazazi wake wametenda dhambi ndio maana akazaliwa kipofu? Yesu akawajibu, huyu mtu hajawa kipofu kwa sababu wazazi wake kwamba alitenda dhambi. Hapana, hakutenda dhambi, lakini kazi ya Mungu haikujidhihirisha ndani yake. Amina. Nimesema hapa huyu mtu tunaona alikuwa kipofu kwa sababu kazi ya Mungu haikudhihirisha ndani yake. Na hapa tukaambiwa imetupasa kuzifanya kazi ya Bwana za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tumtumikie Mungu, tufanye kazi za Mungu ili tuepukane na mambo mengine. Kimfano huyu alipozaliwa kipofu, hadi wanafunzi wake wakasema kwamba wazazi wake walikuwa wametenda dhambi au yeye alitenda dhambi, lakini hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali kazi ya Mungu haikujidhihirisha ndani yake, yaani yeye hakumtumikia Mungu. Amina. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tumtumikie Mungu ili tuepukane na mambo mbalimbali. Amina. Twende tukafungue kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 11. Amina.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka vivyo hivyo Mwe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Amina. Biblia inatueleza kama wewe unataka kupokea.
Tajiri kama kawaida, mambo ni moto, na hii ndio Gilead Motors Limited. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja wetu unapata usafiri ambao ni mzuri na yakinifu kabisa, ambao utafurahisha maisha yako. Hebu nataka nikuelezee. Hapa tuna Toyota Surf. Hii ni gari moja bomba sana, ukweni unaenda na ukienda ukweni hautaomba kuku, kuku zinakuja zenyewe. Tena unakula siku ya kwanza mpaka unamaliza, maana gari yenyewe inasema bwana mtu anastahili kula kuku. Lakini hapa pembeni wale mama zetu wale watu ambao wanamishemishe mjini, unajua na virutu vya hapa na pale kwa ajili ya kubana kubalance mafuta, tuna Toyota Vitz. Hii hapa bei ndogo kabisa ni 2007. Unakuja Gilead unajipatia mapema kabisa, wai maana mchuzi bado ni wa moto, sio kapoa ukashindwa kunywa. Tazama kuna kitu kinaitwa BMW. Hii hapa ni X3 series, yani mnyama kabisa mpya ya mwaka 2013. Mnyama huu hapa basi unaupata Gilead Motors. Tunasema kimbilia Gilead Motors. Natamani nikuulize swali moja.
Karibu.
Wewe ni mtu wa Gilead.
Yes.
Nataka kujua hizi gari hapa mmeziweka kama mapambo au?
Hizi gari zote unazoziona hapa zinaenda kabisa. Yaani ukishika hapo usukani wake ni balaa. Yaani kila kitu kiko moto Gilead Motors.
Safi kabisa. Sasa unamwambiaje mteja anayetazama saizi kwamba hizi gari zimeshachukuliwa au asubiri nyingine au anaweza akaja akazichukua hizi?
Yaani hapa hizi gari zote unazoziona hapa zinauzwa. Hizi ziko on sale, lakini pia gari yako yoyote ile ambayo unaitaka sisi tunaiagiza. So kama unataka BMW ile pale ya mwaka 2013 tunakupa. Ukitaka Vitz hii hapa ya 2007 tunakupa. Ukitaka Toyota Surf hii hapo tunakupa. Lakini kama una gari yako unataka Range, unataka Discovery, unataka nini, sisi tunazo tunakupatia.
Safi kabisa. Sasa nataka nijue kwamba je, nikija kuchukua gari inamaanisha tena nianze kuhangaika na usajili?
Yaani ukija kwanza ulikuwa hujauliza, sasa ngoja nikuhabarishe. Ukija Gilead Motors, cha kwanza ukiagiza gari kwetu tunakupa ofa. Ofa ziko kibao sana.